Kweli hali ya mazingira ni ngumu, na kubwa zaidi uharibifu wa mazingira umekuwa mkubwa. Kwa hiyo kama serikali kuna mikakati mbalimbali, hasa kwa kuangalia namna bora zaidi jinsi gani itapatikana nishati mbadala ambao katika upande mmoja kwanza utaweza kusaidia matumizi ya kuni na mkaa, ambayo tunapata taarifa zaidi ya ekari 460,000 na kila mwaka za msitu zinapotea kwa ajili ya kuni na mkaa. Kwa hiyo eneo hili ni changamoto kubwa. Kwa hiyo hili ndio eneo sensitive. Sasa katika kukabiliana na hali hiyo, ndio maana serikali sasa hivi kesho kuna kikao kikubwa cha kuangalia namna gani bora ya kuweza kuhakikisha nishati nyingine mbadala. Kwa hiyo kama SUA niwaombe upande wa kuendelea kufanya tafiti hasa zaidi. Ninafahamu sasa hivi kuna mkaa mbadala unazalishwa, lakini inawezekana tufanye tafiti zaidi nyingine zaidi kwa mbele zaidi, nini kifanyike. Wenzetu wa STAMICO sasa hivi wamekuja na kubadilisha yale mabaki ya makaa ya mawe, wanapata zile briquettes ambazo zinatumika. Tumewaomba kwamba ikiwezekana wafanye mass production, wazalishe mkaa mwingi tuone kwamba unasambazwa katika supermarket, unasambazwa katika masoko, unasambazwa mitaani kwa lengo la kupunguza matumizi ya kuni na mkaa. Lakini katika swali la msingi, nini kifanyike hasa kwa taasisi kama ya SUA, niombe utafiti uendelee na hasa kupata uwezekano wa kupata mbegu za kuzalisha vitalu vingi sana, kwa sababu sasa hivi tunatumia TFS kwa ajili ya uzalishaji wa miche, lakini approach ambayo nimeifikiria sana ni kuzifanya shule zetu za msingi na sekondari viwe vituo vya kuzalishia miche. Hili tunawaza kwamba tukifanya hivi, swala la kufikia maeneo mengi ya kupatikana miche hii ya kupanda itakuwa ni jambo rahisi. Lakini hata hivyo changamoto kubwa inajitokeza upatikanaji wa mbegu. Kwa hiyo kama SUA niombe tuangalie ile miti yetu ya asili ambayo mingine ina sifa kubwa sana ya kuhifadhi maji, utunzaji wa maji. Basi tafiti ziendelee zifanyike ili mradi tuweze kupata mbegu za kutosha katika eneo hilo, kwa lengo kubwa kwamba tukija na ile mass production ya zile seedlings maeneo mbalimbali, tuwe tunajua kwamba mbegu zinapatikana wapi, hata kwa gharama nafuu zaidi, itasaidia kwa ajili ya kuiokoa nchi yetu. Basi nikushukuru sana Profesa Mdoe kwa kwanza kwa maoni yako yale ya kwamba naendelea kuwawakilisha, na mimi naomba niwahakikishie nitawakilisha sana sana na nitapiga debe kweli katika chuo changu hichi. Mimi sehemu zote, hata nikiwa na mawaziri wenzangu, mimi najiita Msuwaso, yani ndio wananijua Jafo Msuwaso. Kwa hiyo nifurahi sana, otherwise tuendelee kushirikiana kwa ajili ya taifa letu lisonge mbele. Asanteni sana.